Uhondo TV, kazi yetu ni moja tu, kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinatokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Serikali imesema katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka huu, nchi imeendelea kuwa katika amani na utulivu, huku uhalifu ukipungua kwa asilimia 2.2 kwa makosa makubwa ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka uliopita, hali inayopelekea wananchi kuendelea na shughuli za kiuchumi kwa amani na usalama. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni wakati akisoma taarifa mbele ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama.
Katika kipindi cha Januari 2019, makosa makubwa ya jinai yameonekana kupungua kwa asilimia 2.2. Na makosa haya yanahusisha makosa dhidi ya binadamu, makosa dhidi ya maadili ya jamii, makosa ya kuwania mali, makosa ya uhalifu wa kifedha na kadhalika. Kwenye makosa dhidi ya maadili hapa tunaona kwamba yamepungua kwa wastani wa asilimia 4.0. Makosa haya yanahusisha makosa kama vile matumizi ya madawa ya kulevya, rushwa, nyara za serikali na kadhalika. Makosa ya kuwania mali ambayo haya ni makosa kama vile ya wizi pamoja na kuharibu mali, haya yamepungua kwa wastani wa asilimia 3.5. Makosa ya uhalifu wa kifedha yenyewe pia yamepungua kwa asilimia 4.4. Makosa kama haya ni yale makosa ambayo yanajumuisha kupatikana kwa noti bandia, wizi katika mabenki, mashirika ya umma, vyama vya ushirika, serikali za mitaa, serikali kuu na vyama vya siasa, pamoja na yale ya kugushi.
Kutumia drones.
Drones tunazo na mara nyingi siwezi kudisclose tunazitumia wapi. Kwa hiyo tuna drones ambazo tunazitumia mahali ambapo tunaona kwamba kuna matishio ya kiuhalifu tunatumia drones, lakini pia cyber tuna wataalamu wetu wa kutosha ku cyber, na wataalamu wetu upande wa cyber wamepata mafunzo maeneo mbalimbali Marekani, Uingereza, wenzetu wa Interpol wametupa training, mafundisho ya kutosha. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kiasi upande wa makosa haya ya cyber, tuseme makosa yanavuka mpaka, lakini drones tunazitumia na zimekuwa kwa kweli zinatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kulocate hao ambao tunawatafuta na ikiwezekana kuweza kuwakamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.